Leo ziangalie sala zetu. Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inamkataza mtu kutokamana na machafu na maovu. Sasa wewe jiulize, je, swala inakukataza na machafu na maovu? Swala zetu hazitukatazi, swala zetu hazituzuii, swala zetu hazina chochote na sisi. Tunaswali kama ada, hatuswali kama ibada. Nimezaliwa Muislamu, nimezaliwa watu wanaswali. Kuacha swala ni jambo kubwa jamani. Siachi swala mimi. Unaswali kila siku, lakini swala ina athari gani kwako wewe? Swala inakusaidia nini kwako wewe? Je, inakuzuia na maovu? La. Una majirani huzungumzi nao, una ndugu yako mpaka leo eti mirathi mumekosana hamuongei, sijui una nani yako, una mwanao, una baba yako amekufa ama yuko hai. Muislamu anasema wazi, bwana azungumzeni na baba, mimi naye haziendani. Kisha anasali, kisha anafunga. Unajiuliza, huyu swala kwenye maisha yake inamsaidia nini? Hazina athar swala zetu. Swala zetu hazituzuii nini? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah anakubali kutoka kwa wale ambao kwamba ni wacha Mungu. Uko wapi ucha Mungu? Hebu ujiulize, uko wapi ucha Mungu?